Yatima sisi tunawajua ni nani. Yatima kisheria anajulikana. Yatima ni yule ambaye amefiliwa na baba yake akiwa bado yupo katika umri wa kutobaligh, huyo ndio anahesabika kuwa ni yatima kisheria. Atakayekuwa amefiwa na mama yake, huyo sio yatima. Yatima awe amekosa baba, huyo ndio anaitwa yatima, au amekosa wote wawili. Na pia vile vile hawezi kuitwa ni yatima kama atakuwa ameshavuka katika umri wa kubaligh. Akishavuka katika umri wa kubaligh, hata kama atakuwa amefiwa na baba yake, huyo kisheria hahesabiki tena ni yatima. Allah tabaraka wa taala anasema, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Eleweni ya kwamba wale ambao wana tabia ya kula mali za mayatima kwa dhulma, hawa hawana wanachokila wanachotumbukiza katika matumbo yao isipokuwa ni moto. Na hawa watu waelewe, wataingia katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Wasayaslawna sa'ira, wataingia katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Aadhana Allahu min dhalik. Kuna umuhimu wa kuweza kuwahifadhi mayatima. Mayatima sio kwamba tuwaudhi tuwakere, inatakiwa tuwe nao karibu, tuwaliwaze, tuwasaidie kwa yale ambayo wao wanahitajia. Hebu tizameni ni mayatima kiasi gani leo imefikia wanazunguka mabarabarani, hawana pa kushika, hawana wa kuwasaidia. Na Waislamu tupo tumejaa katika kila pande ya ardhi, lakini hebu angalia namna gani wananyanyasika, namna gani wanadhalilika. Utakuta wanaokota vyakula katika madampo, wanakula vyakula ambavyo ni uchache kuwa katika usalama. Sisi Waislamu tunatizama hilo, na mwingine utakuta kabisa la yastashiru fi qalbi, wala hawazi. Kweli unaweza ukawa huna uwezo wewe wa kuweza kumsaidia, lakini hebu hisi katika nafsi yako ya kwamba kweli yule ni binadamu na anateseka, ikiwezekana msaidie kwa kumtafutia wadhamini wa kuweza kumsaidia. Ndugu zangu, kwani Allah tabaraka wa taala amekuja kuwasema vipi wale ambao wanapuuzia jambo la mayatima? Anasema wala yahuddu ala ta'ami almiskin, na wala wao hawahimizi katika jambo la kulishwa maskini. Hajasema Allah tabaraka wa taala hawalishi maskini, hawahimizi katika jambo la kulisha maskini. Hebu angalia hivi.
ALMUBAARAK Dawah TV, Dawah TV, mwanga wa Uislamu.